Yes, of course, mimi twale karibu kwenye mahojiano yangu na Dr. Mohamed Hamis, tupige story namna ambavyo anazungumzia mchezo wao dhidi ya Al Masry ambao utaenda kuchezwa tarehe 2, lakini kubwa zaidi kauli mbiu ambayo imebeba maana halisi ya mchezo kwamba hii tunavuka. Semaji amesema ukisema hii afu unaacha space afu unasema tunavuka usiunganishe. Tuko naye hapa, lakini pia atazungumza namna gani ambavyo wataenda kumiss Che Malone Fondoh ambaye yuko Morocco akiendelea na matibabu. Tuko naye hapa. Dr. tuko vizuri?
Niambie ndugu yangu.
Wema?
Kwema, alhamdulillah, nashukuru Mungu. Yes, umesikia la mgambo likilia kuna jambo. Ukiwa magereza au jeshini kikilia king'ola, maana linaashiria jambo la hatari ambalo kila mwananchi wa eneo hilo au raia wa eneo hilo anatakiwa afuate maelekezo. Na sisi wana michezo, mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba na wapenzi nchi nzima, ukanda wa Afrika Mashariki na Kati mpaka kusini mwa jangwa la Sahara, manake SADC, lakini pia mpaka nje ya nchi manake ugaibuni, la mgambo limelia. Semaji la CAF Ahmed Ally ametangaza tayari dondoo kadhaa kuelekea hatima ya michezo yetu miwili inayokuja. Kwanza ni mchezo wa Ahly Al Masry ya nchini Misri, Simba dhidi ya Al Masry ambao utakuwa tarehe 2 katika jiji la Ismailia pale nchini Misri. Viingilio vimeshatangazwa pale kwa shilingi 5,000 mzunguko, kuna shilingi 10,000, 15,000, 30,000 VIP B wala wazee wa kumwaga maji kama kawaida yetu. Lakini pia VIP A shilingi 40,000, lakini pia Platinum 150,000, lakini pia kuna Tanzanite 250,000 ambao utakuwa unakwenda na escort uwanjani. Lakini ametoa taarifa za hali ya kikosi. Kikosi kiko salama, kinaendelea na mazoezi pale Mo Simba Arena, huku wachezaji kadhaa tukiwakosa wakiwa kwenye majukumu ya timu ya taifa, ambako amesema watatokea timu zao za taifa kujiunga na timu moja kwa moja. Kwa mfano wachezaji ambao kwa timu ya taifa Tanzania ambao wamecheza jana nchini Morocco dhidi ya Morocco na kufungwa bao 2-0. Tunazungumzia Ali Salim, unamzungumzia Kibu Dennis, unamzungumzia Yusuf Kagoma, Mohamed Zimbwe Junior, Shabalala, unamzungumzia Shomari Kapombe, lakini unamzungumzia Spencer, manake Spencer Jeyala, manake unamzungumzia Hamza Brazaki. Hawa wataondokea pale Morocco kuelekea Misri moja kwa moja kuungana na klabu ya Simba ambayo inaondoka tarehe 28 alfajiri tayari kwa mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika, robo finali ya kukata na shoka. Kwa hiyo sisi mashabiki tumepokea yote ambayo maelekezo klabu imetoa kupitia Ahmed Ally msemaji wetu, lakini kubwa ni kauli mbiu tunavuka. Hii unaweka pause kidogo kama unakuwa hujafunga mfungo kwa lazima au Ramadhani haupo kwenye somo, unakunywa kifundo kimoja au viwili vya maji kwanza, tap tap, alafu unamalizia tunavuka. Hii unakunywa vifundo viwili alafu tunavuka. Kwa hiyo safari hii ni wakati wetu, tunavuka, nguvu tunayo, nia tunayo, na uwezo pia tunao, na kikosi pia tunacho, benchi la ufundi pia bora tunalo, na watendaji wa klabu ya Simba manake management bora na makini iliyojipanga kuelekea mchezo huu pia tunayo bila shaka. Pamoja na kwamba tunamkosa Che Malone Fondoh kuna mchezo huo wa kwanza kutokana na majeraha ambayo aliyapata na yupo nchini Morocco akiendelea na matibabu, lakini haitufanyi sisi tuingie kinyonge tuseme kwamba okay, kwa sababu Che Malone Fondoh hayupo basi kutakuwa kuna shida. Hapana, replacement yake itakuwa ni sahihi. Wachezaji ambao wanacheza kwenye idara yake ni wazuri na tunawaona mara kadhaa wakipewa nafasi na mwalimu Fadlu Davids wanaonesha kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo niseme tunawaamini wachezaji wetu wote, tunawaamini, dua zetu za wanasimba ziko kwao. Sisi tunawaombea dua Mwenyezi Mungu awafanikishie, awawekee wepesi, awape maarifa, awape afya njema, aondoshe na hasadi za wanadamu wenye vijicho vibaya, lakini pia awaepushe na majeraha, ili mwisho wa siku tarehe 2 ikawe ni faraja kwa kila Mtanzania na kwa kila mwanaafrika Mashariki na Kati. Kumbuka na noti, ukanda huu wa CECAFA kuanzia kwenye Ghuba ya Uajemi, maana yake unazungumzia Somalia, Sudani Kusini, Kaskazini, unazungumzia Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, mpaka kushuka chini kusini mwa Afrika mpaka kwenda SADC. Ni timu moja tu ambayo inawakilisha ukanda huu ambao ni Simba Sports Club, ndio ipo kwenye michuano ya kombe ya michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni faraja kubwa kwa wana Afrika Mashariki. Tunatarajia hata dua za Yanga Wapinzani wetu ziwe kwetu Simba, kwa sababu tunawakilisha nchi kimataifa. Watuombee dua, tutilie ubani, tufanikiwe. Tukifanikiwa sisi, kafanikiwa Yanga, kwa sababu Simba ndio mtetezi na mkombozi wa soka wa nchi hii na ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Fikiria watu wote walijaribu, Watuombee dua tufanikiwe, ili CAF ranking endelee kuongezeka ukanda huu, ili soka Tanzania liendelee kuwa kutaradadi, tuendelee kuheshimisha ukanda wa CECAFA, kwa sababu inapofanikiwa Simba, Simba ndio timu ambayo imekuwa ikiwabeba watu migongoni miaka yote.
Yaani Yanga kombe ni dua Simba.
Simba ndio imekuwa role model wa soka Tanzania na ukanda huu wa CECAFA, na Simba ndio ileta mapinduzi ambayo yalipelekea sisi zamani kwa tunaingiza timu mbili kimataifa, timu hizi timu mbili. Simba Sports Club ikaingiza ikasababisha timu nne ziingie kimataifa, maana mbili CAF Champions League, mbili kombe la shirikisho. Unanielewa? Tumewabeba mabegani watu wengi, baadaye wakaza mazuri yetu wanatia ubaya, tukaumbia mwimbo tunawabeba hao hawabebeki hao, tunawabeba hao hawabebeki hao, hoya mazuri yetu wanatia ubaya, mazuri yetu wanatia ubaya. Hapo Kigoma unaelewa vizuri Simba hao. Kwa hiyo tunaomba Yanga watuombele dua, watutilie ubani ili tufanikiwe, sababu tukifanikiwa Simba imefanikiwa Yanga, imefanikiwa Simba yenyewe, vilabu vyote vya Tanzania na soka Tanzania itakuwa, hata ile CAF ranking itaendelea kuwa kubwa, lakini pia ku maintain zile klabu nne zitaendelea kwa mafanikio ambayo ataipata Simba.
Dr. Simba wana kauli yao mbiu ya ubaya ubwela, moja kauli mbiu kubwa na imefanya vizuri sana. Watu wengine wakawa wanashangaa kwa nini wameamua kuja na hii tunavuka, kwa nini singebaki tu ile ubaya ubwela?
Ni ubaya ubwela, hii tunavuka. Ubaya ubwela iko pale pale. Yaani ni ubaya ubwela, hii tunavuka. Hiyo ndo kauli mbiu, kwa sababu lengo hapa sisi ni kuvuka. Akili ya kila mwana Simba unamwona wewe ali mzuri sasa hivi anaiwaza nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Akili ya kila mwana Simba, akili ya kila mwanachama wa klabu ya Simba na mshabiki anawaza kuwa ni sehemu ya faraja, ni sehemu ya kuiona timu yake ikiingia nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Akili ya kila mchezaji wa klabu ya Simba kwa sasa, mentality yao inawaza nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Benchi la ufundi the same, uongozi miaka mingi yote the same. Na tunapoelekea uchaguzi mwakani, hii ndio sehemu ya viongozi kutupa faraja na kutuheshimisha sisi wanachama. Wafanye kila wanaloweza, watupe ushindi, watupe ushindi ili iwe ni tunu na zawadi kutoka kwa uongozi ambao tunauamini. Unaelewa? Wafanye wanaloliweza. Mwana Simba, sisi tuende finali. Niwazungumze tu, tayari matawi mengi mbalimbali yameshaanza kujipanga kuja kwenye mchezo huo tarehe 9. Tawi la Simba Igoma pale Mwanza ni miongoni mwa matawi makubwa sana katika jiji la Mwanza ambao tayari wameshaanza kuratibu safari yao, na hivyo ninavyokuambia wameshajaza basi, wanataka kutoa basi mbili, na tarehe 9 watakuwa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuishuhudia Simba kuipeleka nusu finali. Lakini matawi la Simba Budani Arusha nao pia wametoa basi. Kuna tawi la Wekundu wa Tunduma Boda, kuna Mbeya pale, kuna Arusha, Morogoro na makao makuu Dodoma, Kigoma, Kibondo, maeneo yote ambayo wanasimba wanapatikana nchi nzima wapo tayari kuja kuiunga mkono klabu yao kuiona ikienda nusu finali. Mimi binafsi natamani uwanja wa Benjamin Mkapa siku hiyo ujae watu 100,000. Yaani pasiwe hata kuna nafasi ya kusogeza kiti au mguu. Unanielewa ndugu yangu? Ili Mwarabu apelekewe pumzi ya moto na hatimaye aweze kuzitoa goli za kutosha, afungue password, tupige goli za kutosha, tufanikiwe kwenda nusu finali kwa kishindo. Maana siku hiyo itapigwa mziki pale Benjamin Mkapa mpaka asubuhi. Unaelewa vizuri? Tukisherehekea kuingia nusu finali. Unaelewa vizuri? Kwa binafsi tuna imani na kikosi chetu. Wachezaji waliopo, benchi la ufundi iliyopo na ubora ambao tumeonyesha kwenye group stage. Kwa kupoteza mchezo mmoja tu katika michezo 6 ambayo tumecheza, inakupa tusema ni inakuonyesha ishara njema ambayo klabu ya Simba inakwenda, manake our brightest future, ile good progress tunaweza kuiona kwa klabu ya Simba. Zamani ilikuwa tunafanikiwa tunafungwa home and away, unakumbuka? Tulikuwa tunatarajia Tulikuwa tunatarajia tu kufungwa kushinda.
Naenda kupunguza idadi za
Tulikuwa tunategemea tu kushinda tu nyumbani kwetu ndio tufanikiwe kufuzu. Lakini this time around Simba anakwenda away anapata matokeo brother. Sio kitu kidogo. Kwa hiyo ni jambo la kupongeza uongozi wa klabu ya Simba ambao unaongozwa na mwenyekiti Mangungu Murtaza, lakini pia mwenyekiti wetu wa bodi Mohamed Dewji Mo na wajumbe wengine wa bodi, lakini pia mtendaji wetu mkuu Zubeda Hassani Sakuru kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kuhakikisha Simba inakuwa katika mazingira haya ambayo tunayaona. Sisi tuna imani, tumewapa bendera ya taifa, tumewapa bendera ya Simba, waende wakapambane uwanjani, wafie uwanjani kwa ajili ya bendera ya Simba, waiheshimishe taifa kwa ujumla.
Dokta, mmepata nafasi ya kuanzia ugenini. Una nini la kuambia wachezaji wako, kwa sababu hii sio mara ya kwanza mlianzia ugenini dhidi ya Kaizer Chiefs mkaja mkapoteza nyumbani. Una nini la kuambia wachezaji wako?
Kwanza wasijiamini kupitiliza, hiyo ni moja. Unajua tulivyoanzia kipindi, tulipopata nafasi ya kuanzia wewe kipindi kile Kaizer Chiefs, tulisema mechi imeshaisha. Yaani as if kwamba tayari tumeshashinda. Unaelewa? Hicho ndicho ambacho tulikosea kipindi kile. Tukaenda South Africa, uwanja wa FNB Stadium, tukachezea gongo 4. Unaelewa? 0. Kuja hapa tukashinda bao 3 ambazo hazikutosha kupindua matokeo. Kwa hiyo sisi this time around wachezaji wetu wa klabu ya Simba wote ambao watapata nafasi ya kucheza wajue kwamba lolote linawezekana, kwamba Al Masry ni timu nzuri, nao pia wana nafasi ya kuqualify kama sisi. Pamoja na kwamba sisi on paper kwenye CAF ranking sisi tuko juu kushinda Al Masry, na favorite wa mchezo ni Simba kuliko Al Masry, lakini kiuhalisia currently wana timu nzuri, wamefanya uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo tusiende na matokeo mfukoni kwamba tumeshafuzu kwa sababu tunaanzia away. Twende tucheze kwa tahadhari kubwa, huku tukijua kwamba kuruhusu magoli mengi away ni hatari kubwa sana ya kujitoa kwenye mashindano. Unaelewa? Unatakiwa kufanya cha kwanza ni kwenda kuzuia goli. Cha pili ni kwenda kutengeneza mkakati ambao kama utakuruhusu kupata nafasi ya kufunga, upate walau bao hili moja au mbili. Lakini kama nafasi hiyo itakuwa haipo, it's better and better kwa kulinda goli mpaka dakika 90 tukaondoka matokeo 0-0 kama ambavyo tulivyofanya kwenye uwanja wa Libya Tripoli pale nchini Libya dhidi ya Al Tripoli. Tukalinda goli, tulipokosa nafasi ya kuscore tukalinda goli dakika zote 90 tukaondoka 0-0, tukaja qualify uwanja nyumbani Benjamin Mkapa. Hicho kitatusaidia tucheze kwa tahadhari, tuzuie, tulinde goli, lakini tucheze counter attack to press. Kama itaonekana nafasi ya kufunga ipo, tufunge ili kuwapa pressure zaidi na kutengeneza nafasi kubwa zaidi ya kushinda. Then tuje nyumbani tumalize game kwa matokeo yote, sisi tutakuwa tumeshaje tumefuzu inshallah.